Huacha shule kutokana na sababu mbalimbali, na kamwe si rahisi kurejea shuleni, na wakati mwingine baadhi ya watu hufikiri kuwa wamechelewa kufanya hivyo, lakini si hivyo kwake Nancy Asia. Wakati hayuko nyumbani kwake kuwa na mke au kuwa mke na mama, mwanamke huyo wa umri wa miaka 36 yuko shuleni. Mama huyo wa watoto sita amerejea shuleni na yuko katika kidato cha kwanza katika shule ya upili ya Akororet katika kaunti ya Baringo. Rose Wangoi ana maelezo zaidi.
Mwongo mmoja uliopita, Nancy Asia alifikiri ndoto zake zimekufa, lakini leo yeye ni mwanafunzi katika shule ya upili ya wasichana ya Akoret, kaunti ya Baringo. NTV ilipomtembelea, Nancy mwenye umri wa miaka 36 alikuwa katika hali ya furaha isiyofichika. Nancy alimaliza shule ya msingi mwaka wa 2006, alijiunga na shule ya upili lakini akaacha njiani. Anakiri kuwa alikuwa mtundu sihaba.
Maisha ya ujana ama ya utoto ikanifanya niingie katika hiyo mambo ya ukora kidogo, hadi nikapatwa na mimba, nikaoleka.
Hivi majuzi alijiunga na shule ya upili ya Akoret, shule iliyoanzishwa na shirika la World Vision ili kuokoa wasichana kutoka kwa ndoa za mapema na ukeketaji. Vilevile shule hiyo ilitoa makao salama kwa wasichana kama Nancy ambao awali walikabiliwa na vikwazo vikubwa vya elimu katika jamii zao.
Kenya ilinifanya kabisa nirudi shule. Nilipata kwamba hii maisha yangu ni ngumu sana kulea watoto na hiyo hali ya kuishi bila pesa, bila kazi.
Mama huyu anaadhimiria kujiunga na chuo kikuu awe na taaluma yake na abadilishe maisha ya familia yake.
Hata huyo bwana wangu ambaye alinioa ni mtu tu hako tu, hajaenda shule. Sasa watoto wangu nimewaachia tu yeye, lakini nikamwambia kwamba wacha niende shule, alafu at least maisha yetu ya hii boma baadaye ikuwe tofauti na yenye tuko nayo sahi.
Nancy amekuwa mfano wa kuigwa hapa Baringo na maeneo mengine.
Wengi sahi wananitembelea kwa shule, wanakuja tu kuona kwamba kumbe Nancy kweli ameenda vile alikuwa alisema. Sasa mi naona hii shule itabadilisha wengi. So hata sahi wazazi wanaongelesha watoto yao, wanapatia advice kwamba waende shule kwa sababu ndio hii kwa hapa karibu.
Rose Wangoi, NTV.